Karibu tena mabibi na mabwana, ni wako Kalonga TV. Leo ninakuja kukuambia masaa 6 yenye nguvu unapojisomea. Na masaa haya kama utaamua kujisomea kwa nidhamu, kwa hekima, kwa busara na kwa akili zote na kwa nguvu zako zote, basi masaa haya yatakusaidia na yatakufanya uweze kufanya vizuri kwenye mitihani yako. Nayasema haya kwa sababu nimeshafanya ka research kakubwa kwa wanafunzi ambao walikuwa ni the top in the class, walikuwa vichwa katika madarasa, walikuwa vinara. Mara nyingi walikuwa wakitumia muda huu ambao wakijisomea na walijisomea na mwisho wa siku wakafanya vizuri. Sasa leo ni mimi kukuletea masaa haya yenye nguvu zaidi kama utaamua kujisomea kwa nguvu, kwa akili na busara. Awali ya yote niombe ushare ujumbe huu kwa wanafunzi mbalimbali, awe wa chuo, college, university, primary, secondary na masomo mengine, ili kuweza kuwasaidia wanafunzi walio wengi nao waweze kufaulu masomo yao. Kwa kawaida siku huwa ina masaa 24, lakini hapa nitakwenda kuzungumzia masaa 12 yenye nguvu kujisomea na masaa 12 yenye kupumzisha akili na ubongo, kula na mazoezi. Lakini hapa leo tuangalie masaa 12 ya kwanza. Katika siku inaanza na masaa 12 ya kwanza. Mara nyingi saa inaanza saa 12 asubuhi. Sasa katika masaa 12 ya kwanza ni masaa gani 6 yenye nguvu ya wewe mwanafunzi kujisomea? Kama utaamua kujisomea saa 1 asubuhi au saa 1 usiku, basi utakuwa na nguvu ya kutosha kuweza kufanya vizuri, na kile utakachosoma kitakuwa kikiishi kwenye akili yako na kwenye ubongo wako, na hakika utafanya vizuri zaidi kama utaamua kujisomea hiyo saa 1 asubuhi au saa 1 usiku. Lakini pia saa 2 usiku ni muda mzuri sana kwa wewe wanafunzi kuanza kujisomea. Mara nyingi saa 2 asubuhi jua linakuwa linachomoza kwa ukali kidogo. Jua linapochomoza, basi tunaamini kwamba hata kile unachokisoma kinakwenda kuchomoza na kushamiri zaidi. Hivyo ni kuombe wewe mwanafunzi ambaye unafikiri uwezo wako ni mdogo katika kukamata material na kujisomea, jaribu kutumia kusoma saa 1, aidha ni asubuhi au saa 1 usiku. Masaa haya ni mazuri sana kama utaamua kujisomea. Masaa 4 mengine kama utaamua kusoma saa 9 jioni au saa 9 alasiri. Haya ni masaa mazuri sana kwa sababu yanakuwa ni masaa tulivu yasiyokuwa na kelele, fujo wala buguza. Mara nyingi ushawahi kujiuliza kwa nini vikao vingi vya watu matajiri vinakaliwa jioni kuanzia saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1 na saa 2? Ni kwa sababu masaa haya ni masaa yenye nguvu zaidi na ni masaa tulivu kama utaamua kufanya jambo lako ndani ya muda huu, hususan wewe mwanafunzi, kama utaamua kusoma ndani ya muda huu, basi utafanya vizuri kwenye masomo yako. Saa la pili au la tatu au la nne, sababu tumesema saa 1, saa 2, lakini pia saa 9 jioni alasiri na saa 10 jioni. Saa 10 ni muda mzuri zaidi wa wewe mwanafunzi kuweza kujisomea kwa sababu ni muda usiokuwa na mambo mengi, ni masaa tulivu, masaa ambayo watu wengi wanapenda kufanya mazoezi kwa sababu mwili unapokea mabadiliko yoyote, mwili unakuwa unahitaji kupumzishwa kidogo. Sasa wewe mwanafunzi una haja ya kupumzika, una haja ya kujitesa kidogo, lakini saa 10 ni muda mzuri kama utaamua kuchukua daftari zako na kuanza kujisomea, basi utakachokisoma kitakaa zaidi kwenye akili yako. Lakini pia saa 11 jioni. Saa 11 jioni pia ni masaa mazuri sana kama utaamua kutuliza akili, kusoma na kuandika, basi masaa haya yatakusaidia zaidi kwa sababu ni masaa tulivu na ni masaa yasiyokuwa na mambo mengi. Kama utaamua kujisomea muda huu, hakika na imani utafaulu pia masomo yako. Saa 12 jioni pia ni masaa tulivu na ni masaa yasiyokuwa na kelele, ni masaa ambayo jua linazama. Kwa hiyo kama utaamua kusoma muda huu, kile unachokisoma hakitazama kama jua linavyozama, bali kitachomoza na kuishi kwenye ubongo wako na kitakaa zaidi siku na siku, na hata unapokuja kufanya mitihani yako, kile ulichokisoma kwa ndani ya mida hii itakuwa kimekaa siku zote na kitadumu siku zote. Hivyo nikukumbushe ndugu yangu, kama kutazama video hii, jaribu kufuatilia video ya kwanza iliyokuwa inatuambia mwanafunzi tumia masaa haya ili uweze kufaulu mitihani yako. Kabla hujaona video hiyo, nitakuwekea kwenye description link Ingia hapo chini utaitafuta, itazame video hiyo, imeelezea masaa yote 24 na kila saa na nguvu yake na nini ufanye kila saa ili uweze kufaulu mitihani yako. Lakini leo nimekuletea masaa 6 tu ambayo wewe kama mwanafunzi utahitaji kusoma, na hakika utakachokisoma kitakaa kwenye akili yako, kitadumu. Jiulize tu, kwa nini vikao huwa vinakaa jioni? Iwe kikao cha harusi, kikao cha kitu fulani, kwa nini vinakaliwa jioni? Kuanzia saa 9 mpaka saa 12 au mpaka saa 2 usiku? Kwa sababu ni masaa yenye siri, ni masaa yenye nguvu ya kile utakachokizungumza kitakaa na kile mtakachokipanga kitatimia. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, kama utaamua kujisomea ndani ya muda huo, hakika utafanya vizuri kwa mitihani yako. Nataka nikuulize, unapojisomea kitu gani unapaswa kufanya? Hivi unajua kwamba kuna siri ya popcorn? Kuna siri ya bisi katika kujisomea? Unajua nguvu ya bisi? Ni mahindi yaliyokaangwa, ni meupe yanatoa rangi baada ya kukaangwa. Wengine huchanganya na chocolate au buyu. Sasa kama kweli unataka kufaulu vizuri masomo yako, jitahidi unapokuwa unajisomea basi unatafuna popcorn kwa maana ya bisi. Popcorn itatuliza ubongo wako na itafanya ubongo wako ufikirie zaidi kile unachokitafuna, lakini pia unachokisoma kitaendelea kukaa vizuri kwenye akili yako. Jitengee tabia ya kutafuna popcorn kabla na baada ya kumaliza masomo yako. Kwa kufanya hivyo, masomo yako unayoyasoma yataendelea kukaa na yataishi mpaka kipindi cha mitihani na hata kumaliza mitihani yako, basi popcorn itakuwa imekufanya wewe uwe mtulivu na active. Jiulize kwa nini kwenye vikao, kwenye mikutano, watu wanatumia popcorn katika kumshawishi mtu kufanya biashara au jambo fulani. Kwa sababu popcorn ina siri ya utulivu kama yalivyo maganda yake meupe baada ya kuchomwa, kwa sababu popcorn ni muhindi uliochomwa. Kwa hiyo hata wewe mwanafunzi leo, tafuta popcorn, kaa na popcorn, tafuna popcorn. Fika saa 1 asubuhi, tafuna popcorn, soma. Fika saa 2, tafuna popcorn, soma. Saa 9 alasiri, tafuta popcorn, kula huku unasoma. Jitengee tabia ya kuwa na kula is popcorn huku ukiwa unajisoma, lakini usijiegeshe zaidi kwenye popcorn ukasahau kusoma. Soma zaidi kuliko popcorn na itafuna. Chao.